Mtazamaji wa Kishki TV, kwa mara nyingine tena tupo katika kiwanja cha kimataifa cha ndege cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa jijini Dar es Salaam, na homa ama joto la kuelekea katika siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 3, siku ya Jumapili, kwenye mashindano makubwa zaidi ya Quran tukufu ya mabara yote ulimwenguni inazidi kupanda, ambapo washiriki wameendelea kuwasili kadri ambavyo muda unavyozidi kuondoka. Hivi sasa mshiriki mwingine tena akiwa amewasili, huyu anatokea katika bara la Ulaya katika nchi ya Ujerumani. Jina lake ni Usama Baghuth, na pia tutazungumza naye kujua namna gani ambavyo amejiandaa kuja katika mashindano haya, lakini pia vipi ambavyo watu wa Ulaya na kutokea katika nchi yake wanayazungumzia mashindano haya. Baghuth, welcome to Tanzania. How do you feel to be here and what's the flight?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, I'm Usama from Germany. The flight was a little bit too long, but alhamdulillah, we have reached Tanzania very well, alhamdulillah. And I enjoyed the time arriving here, alhamdulillah. Mashallah, the brothers have welcomed me in Tanzania, and I feel like very happy to take part at this international competition. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you.
What are the views from Germans and all the Europeans toward this continent, holy continental competition?
Yes, alhamdulillah, the people of Europe and Germany are very happy to watch this international competition, and they feeling very proud of this competition because mashallah, Tanzania is a very, very big country with very big interest in the Holy Quran, and may Allah subhanahu wa ta'ala reward you for this competition.
I mean, you have traveled thousands of miles from German to represent your continent. Could you share with us the unique preparations you have undergone for the few precious minutes you will be spent at Benjamin Mkapa 3 days from now?
Yes, alhamdulillah, like firstly, tawfiq is from Allah. So, but also making a lot of muraja'a, like repeating daily ajza, right? Like reading Quran every day is very important. And making at least dua for Allah, because everything comes from Allah. Alhamdulillah, that was my secret, just this one, yes.
Your expectations, you'll be at the number one, number what?
Like, I don't have expectations regarding to awards, but alhamdulillah, I have expectation for Allah that I'm here for the Quran. That is for me like a big win, just being here and reciting the Quran. That is the most big win for me, alhamdulillah.
Are you ready for the big day at Mkapa?
Inshallah, inshallah. Allah will make me ready, inshallah.
I wish you all the best.
Inshallah. Barakallahu feek. Thank you very much.
Amin. Naam, ni Usama Baghuthi nikizungumza naye hivi sasa wakati ambapo ndio kwanza nawasili majira haya ya saa 9 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Kinachopaswa kufanya wewe ambao unanitazama hivi sasa na mwenzako ni kuweza kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa mapema kabisa kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 6 za mchana kwenda kushuhudia mashindano makubwa zaidi ya Quran tukufu ya mabara yote ulimwenguni. Watu wanatoka Ulaya, wewe ambaye upo hapa Tanzania unasubiri nini kufika katika eneo hilo? Usikose kufika katika siku hiyo. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao nimefanikisha kuwepo nao hapa, asante kwake dereva Bwana Mnuba, lakini pia Mohamed Saif pamoja na Ahmed Kimamba. Mimi naitwa Khalid Omar, endelea kutazama Kishki TV.
Shika ncha yako na shika ncha yangu. Quran ni ncha kwa ncha, bega kwa bega, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, hadi kwa Mkapa. Mashindano haya yapo chini ya udhamini mkuu wa benki ya PBZ Ikhlas.